Karibu sana kwenye update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuelezana yale yaliyojiri katika vilabu mbalimbali, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Extra Online TV. Huko basi tunaendelea kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini wakati Yanga wakiwasilisha jezi au wakiwasilisha jeshi la wachezaji 28 watakaocheza mechi za kimataifa yaani kafu, watani wao wekundu wa Msimbazi Simba wakaongeza wachezaji watatu tu zaidi ya hao, wakipeleka mastaa 31 tayari kwa mashindano hayo, ambapo nao wakapeleka mastraika 6 tu. Simba imepeleka makipa wanne ambao ni chaguo la kwanza la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa pamoja na Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Jeremia Kisubi pamoja na Ali Salim katika orodha hiyo. Safu ya ulinzi ina mabeki 9 ambao ni Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Hineko Enonga Varane, Israel Mwenda, Joan Onyango, Pasco Wawa, Kennedy Juma na Shomar Kapombe. Lakini katika eneo la kiungo likiwa na watu 12 ambao ni Abdul Somado Kasim, Bernard Morrison BM3, Duncan Nyoni, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, Jonas Mkude, Mzamiru Yasin pamoja na Papa Somani Sako. Lakini wengine ni pamoja na Peter Banda, Rally Bwalya, Sadio Kanouté na Tadeo Lwanga. Huku kwenye ushambuliaji kuna nahodha John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yusuf Mhilu, Ibrahim Ajibu pamoja na KIBU DENIS. Simba ambao wataanzia hatua ya kwanza wao, kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi, watapata nafasi ya kuongeza idadi ya wachezaji 9 pekee ili kukidhi kanuni ya wachezaji 40 ambao wanahitajika ndani ya michuano ya kimataifa yaani kafu. Hiyo ni orodha tu kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupata nafasi ya kupeleka mastaa 31 katika kushiriki eneo hilo ambalo wanapaswa kushiriki, huku klabu ya Yanga wakiwa wamewasilisha jeshi la wachezaji 28 ambao watasaidia klabu hiyo katika kutoka katika hatua ya makundi ambayo wataanza kucheza rasmi mchezo wao wa kwanza na kuweza kufanya vizuri ili waendelee katika hatua nyingine kama ambavyo wamepangiwa na ratiba ya michezo. Hiyo ndio orodha ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Young Africa wakiwa wanaendelea kujipanga kwa ajili ya mchezo wao ambao wataucheza siku hiyo, ambapo ndio itakuwa kwa mara ya kwanza, na hapo ndipo watajua Rivers wanalipi la kuwafanya klabu ya Yanga au Yanga wanalipi la kuwafanya klabu ya Rivers. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na kikosi ambacho kimepangwa na Didier Gomes da Rosa, ambapo ameweza kuwasilisha wachezaji hao akiwa ameshirikiana na benchi la ufundi kuhusiana na kuwasilisha wachezaji ambao wamekwisha wasilisha katika orodha hiyo ambayo ni ya watu 31 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tutasoma maoni yako muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.